Guys, huyu ndiye mwanamke ambaye sasa hivi anasumbua sana Bongo kwa urembo wake, lakini pia kwa shepu lake. Watu wengi wanajiuliza kwani nini? Tunataka tujue siri ya urembo ya mwanamke huyu ambaye yeye anakuambia ukiwa huna pesa kila mwanamke mzuri unamuona malaya. Afu akaweka vimoji vya kuchukia fulani hivi kama anatema povu hivi na vitu vingine kama vile. Sasa huyu ndiye mwanamke ambaye anazungumziwa sana sasa hivi hapa Bongo kwa uzuri wake, lakini pia kwa kuongezeka sana kwa kasi kwa maumbile yake, especially upande wa makalio ambako tunamfahamu kama mke wa Ricardo Momo, yes. Lakini kwa sasa hivi ndoa tayari inapumulia mashine, ama naweza nikasema ndoa haipo tena kati yake pamoja na Ricardo Momo, ambako watu walizungumza mengi sana, lakini walitamani tu kujua kwamba alikuwa anawezaje kumhendo mwanamke kama huyu, alikuwa anawezaje kumwendo mwanamke mzuri kama huyu kwa muda wote huo. Na sasa watu wengi hawafahamu tu, lakini siri ni kwamba mwanamke huyu wakati akiwa na Ricardo Momo tunaweza kusema ameongezeka sana tofauti na awali. Awali hakuwa hivi, alikuwa tofauti kama mnavyomuona mwenyewe, amejaliwa mashalani, mrembo kweli, Mungu amembariki tunasema. Sasa amekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia katika exclusive interview ambayo mume wake imebidi aulizwe maswali mengi, ndiko ambako akaweka wazi kwamba sasa hivi wao ni mtu na mtalaka mwenzake, kwamba mambo yao bwana sasa hivi hayako mazuri tena, sio kama ilivyokuwa awali. Kwa sasa hivi kila mtu ana time yake. Lakini hata ukiangalia katika picha baadhi alizoposti za kukaribisha mwaka mpya wa 2023, alisema kabisa kwamba ni mwaka mpya, lakini pia atakuwa na mwanzo mpya katika maisha yake. Watu wengi hawakumuelewa huyu dada. Hata na mimi naweza nikasema sikumuelewa huyu dada kwa sababu huo mwanzo wake mpya, yamkini mimi nilikuwa najiuliza ni mwanzo gani, unahusu nini, lakini mwisho wa siku unaelewa kabisa mwanzo ambao alikuwa anaumaanisha ni katika mahusiano ambako alikuwa anaenda kuanza ukurasa mpya wa mahusiano mengine. Ni mwanamke ambaye anapendeza sasa hivi, ni mwanamke ambaye anamvutia kila mwanaume anapomtazama machoni, si tu kwa sura yake, lakini pia hata kwa maumbile yake, lakini pia hata kwa muonekano wake mwenyewe, akiwa ni mrefu kama misi, akiwa anavutia sana sana sana. Hata wakati ukitembea naye tu barabarani, basi atakuvutia, watu wote watakuwa wanakodolea macho. Ni mwanamke mwenye fahari ya macho kwa wanaume wengi wanaotamani kwa macho, na ni mwanamke pia mwenye fahari ya kuwa ua la nyumba, tena akapendeza kweli kweli, kama mnavyomuona Malkia mwenyewe. Malaika huyu tunaweza kusema kwa sababu ya jina lake kama anavyojulikana kama Malaika Cute kwenye mitandao ya kijamii, hata kwenye Instagram page yake kama unavyomuona mwenyewe, ni bidada fulani hivi tunasema so amazing, ni bidada fulani hivi ambaye sasa hivi anazidi kutisha zaidi. Watu wanasema jamani, nyie ni hatari sana. Bidada huyu amekuwa msupu, amekuwa mtamu hatari. Hutaamini hata kama ndiyo yule ambaye alikuwa mwanamke wa Ricardo Momo. Watu wanauliza hivi Ricardo Momo alikuwa anawezaje kumiliki mwanamke huyu? Hata ukiingia katika page yake ya Instagram, ukishuka kwenye comment utakutana na comment nyingi, wengi wakimsifia, lakini wengi wakishangazwa wakihisi labda na yeye ni mmoja kati ya wanawake ambao wameenda kutengeneza maeneo yao ya makalio huko kwenye nchi za Uturuki ama kufanya upasuaji ili kuweza kuongeza maumbo yao. Lakini si uongo wala si haba, yamkini kawa haya yasemwayo yana ukweli, kwa sababu ukimwangalia bidada huyu utaelewa kitu ambacho mimi nakizungumza. Mwanzoni kama ni mfuatiliaji mzuri sana wa huyu dada, ukimfuatilia toka mwanzo ukamgugo gugo ukamtafuta, hakuwa hivi kabisa. Kuna namna ambavyo alikuwa, lakini hii kwa sasa hivi sisi tunasema amezidi na amezidi tena. Kweli ni mwanamke mrembo, anafaa kabisa kuwa designer, ni mwanamke ambaye anavutia sana hata katika kufanya fashion, ni mwanamke ambaye ana urefu ambao unahitajika. Unajua hata unapofanya matangazo kwa mfano ni ya bidhaa zako, especially nguo katika mashono, na kama ni nguo unataka kuintroduce, lazima utafute mwanamke fulani hivi ambaye amejazia, mwanamke mrembo mdogo mdogo, lakini pia awe na umbo lake ambalo akivalia hata ile nguo anakuwa anapendeza na anavutia zaidi. Ndivyo ambavyo tunaweza kuzungumza kwa malaika huyu ambaye ni mmoja kati ya mwanamke ambaye sasa hivi anazungumziwa na kila mtu katika mitandao ya kijamii, sio wanawake wenzake, lakini pia hata wanaume bado wanatamani kujua mengi sana kutoka kwa malaika huyu, ili wajue ukweli ni nini haswa, siri ni ipi? Ipi siri jamani ya urembo huu? Maana mafans mbalimbali wamezungumza, wameandika mambo mengi sana wakisema jamani, nyie Ricardo Momo alikuwa sehemu nzuri, sasa kwa nini amemtalaka mke wake huyu? Na sababu maalum ambayo yeye Ricardo Momo hajaweka wazi ni kwa nini amemtalaka, ila mwenyewe amesema tu ni sababu kushindwana na vitu vingine kama vile. Basi wengi wakapeleka taswira zao mbali sana kuamini kwamba mwanamke huyu itakuwa anadanga, yani wanawake wanaotafuta pesa kupitia miili yao na vitu vingine kama vile, na ndio maana basi labda yakamshinda akaona hii ndoa mbona kama mie sitaiweza. Sasa kama huiwezi, inabidi unawaachia wengine ambao unaamini kwa namna moja ama nyingine wao itakuwa wanaiweza. Basi unawaachia wakusaidie kidogo, angalau kama wewe yamekushinda hauwezi. Watu wanasema jamani, ni hatari sana, malaika huyu amependeza sana sana sana. Ni moja kati ya mwanamke mpole. Hata ukiingia kwenye comments zake, kwa mfano tukiingia kwenye comment hapa nikusomee, kuna sehemu watu wanasema da, kuna watu wanamwagia pazuri. Mwingine akasema samahani dadangu, ingia DM soma message, kama hivyo ambavyo DM watu wanamsumbua sana. Wengine wanasema jamani, kama umeshushwa toka kwa Allah, du, ni kweli kabisa, wacha nijikaze nitafute pesa mie. Mwingine akaja akacomment, mwingine akasema ni vya Uturuki, mwingine akasema umependeza sana. Yaani kila mtu anamsifia kwa namna moja ama nyingine kwa urembo ambao Mwenyezi Mungu amembariki bidada huyu. Hatujajua sisi, hatutaki kujua kama ameenda Uturuki au hajaenda. Sisi kikubwa tunasifia kile ambacho tunakiona kwa sasa hivi na kile ambacho kinamfanya yaonekane kwamba amependeza, amependeza, alafu akapendeza tena tena akapendeza zaidi na akanoga kama hivyo ambavyo unamuona mwanamke huyo amenoga na amekuwa mzuri sana. Nakwambia kwenye maisha yako fahamu kwamba utakutana na watu wa nyakati, watakuheshimu, kukusikiliza, kukutaka ushauri, kukuthamini na kukupenda kwa nyakati fulani tu. Nyakati hizo zikipita tu hautakuwa na thamani kwao, na wapo watu wa nyakati zote, ni muhimu kuwajua. Yani kwamba katika maisha yako fahamu kuna watu huwa wanakuja wanapita. Yani anaweza kukushauri kwa huo muda, akakuona wa thamani kwa huo muda, akakupenda kwa huo muda, lakini kuna time when it reaches some of time wanaondoka kabisa. Kwa hiyo amesema tu kwamba utambue, lakini pia akasema watu wengi huwa wanaamini mwanamke mzuri mara nyingi ukimuona anapendeza lakini ni mzuri na hana pesa, basi watu wengi wanaaminiki kwamba huyo mwanamke ni malaya. Ndivyo ambavyo amesema huyu dada, lakini amini ya kwamba ni mzuri na amependeza na wala hana hiyo tabia. Subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia comment yako kwa kuweza kupata hii habari kuhusiana na mdada mrembo kabisa anayesumbua, lakini pia na kwa namna ambavyo alizungumza mume wake ambaye ni Ricardo Momo kwa kusema ya kwamba yeye pamoja na mwanamke wake huyu hapa bwana, yeye tayari amemtalaka, sio mtu na mke wake tena.